Karibu. Tunaanzia katika siasa. Shutuma zinazidi kutolewa dhidi ya mpango wa mazungumzo ya kitaifa yanayoendelea kuzaa ruwaza ya mwaka 2060. Viongozi na wachanganuzi wa kisiasa wanaotaka ama wanaotaja mpango huo kama njama ya Rais William Ruto kuwafumba macho wa Kenya baada ya serikali yake kufeli kutimiza ahadi zake. Kauli ya Profesa Hiroyuki Hino wa uzinduzi kuhusiana na uzinduzi wa siku ya Alhamisi kuwa Kenya inalenga kupiga hatua za kisiasa na za ndani za kitaifa kufikia taifa la Singapore. Kuna kibarua kwamba zaidi ndoto hizi kutimizwa inaonekana kuibua hasa mjadala mkubwa zaidi. Alan Ochanda na taarifa zaidi.
Mpango wa Rais William Ruto kuliongoza taifa kuandaa mazungumzo ya kitaifa yanayolenga kutoa ramani ya kubuniwa kwa ruwaza ya mwaka 2060 sasa unatajwa kama kifumba macho kinachogeuza mkondo wa midahalo nchini na kuwazuia Wakenya kuibua maswali kuhusu utekelezwaji wa ahadi za rais za kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022.
We see William Ruto is borrowing heavily from his counterpart, perennial political dinosaurs who have refused to develop their countries, but they are hiding behind launching vision that they know so very well they will not be alive. So they are launching visions to escape responsibility from their failed manifesto.
Ikumbukwe chini ya ruwaza ya mwaka 2030 ni mhimili wa kisiasa pekee ulioafikiwa kwa asilimia 88, huku ule wa kijamii na kiuchumi ukichechemea.
Will be taking.
Wakati wa hafla hiyo, Profesa Hiroyuki Hino aliyejukumiwa kufanikisha ndoto hiyo aliweka bayana kibarua kilichopo kuafiki ndoto hiyo, akiilinganisha hatua zilizopigwa na taifa la Singapore.
That reaching Singapore's level of development in the next 30 to 40 years will be difficult.
The world is not what it was. Things that could only be done in 5 years, today can be done in 5 months. These roads in this country that are taking forever, taking long, it's because the people we give them want to play around and get the money and go back with money.
Profesa Peter Anyang' Nyong'o ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya utekelezaji, aidha kwenye mazungumzo ya kipekee na runinga ya KTN, anahoji safari hiyo ni ndefu na japo mengi hayakuafikiwa chini ya ruwaza ya mwaka 2030, ni sharti pawe na mwongozo mpya.
It's a gradual process, but we must have a goal. Where are we going? What are we trying to achieve? What is the end like? Let us be ambitious. Let us be hardworking. Let us be determined that together we can do it.
Awali misururu ya midahalo kama hii imeishia kuwafaidi wanasiasa wakuu nchini na vizingiti kama ufisadi vikisalia kutothibitiwa, swala lililoibua hofu kuhusu malengo ya mwongozo huu mpya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Alan Ochanda, KTN.